Kamshange vipi?
Bwana, mambo freshi.
Mabingwa nchi.
Mabingwa wa nchi, tunaendelea kama kawaida.
Mabingwa kweli?
Mabingwa kweli, kwani unaonaje? Wewe unaonaje?
Mbona wanasema sasa watani wenu sasa hivi wao ndo wanaobonda mwingi sana?
Hakuna, Simba pia anaupiga mwingi sana. Wanacheza ndio, lakini pia na sisi tunacheza pia mpira, tunacheza kuliko hata wao.
Nani mkali zaidi?
Mkali ni Simba. Yeah.
Eneo gani Simba mko wakali zaidi kushinda watani wenu? Eneo gani Simba mko wakali zaidi kushinda watani wenu ambao sasa hivi wanasema kwamba wao ndo wameiteka nchi?
Bwana, Simba kuanzia mwanzo, kati na mwisho mpaka pembeni, Simba imeimarika. Simba imeimarika. Hivi ninapozungumza, nazungumza nikiwa kama mshabiki wa Simba. Baada ya dakika 90 kila mmoja ataniambia kwa matokeo yatakayopatikana.
KAMSHANGE leo itakuwa KAMSHANGE kweli au?
KAMSHANGE yule yule unaoniona mimi. Ukimwona babako kavaa msuli, basi ndio fahamu kwamba kuna kazi anataka kuifanya. Kwa hiyo wewe mtoto kalale. Yeah.
Ndio unasema leo, maana mimi ninavyojua KAMSHANGE yani ile oya oya mambo
KAMSHANGE ile ile, kila alokuwa mbali ajue kwamba ni KAMSHANGE.
tayari huko Benjamin Mkapa.
Yani ikiwa tumefika hapa katika uwanja Benjamin Mkapa kushuhudia mbungi la leo, ikiwa leo mnyama Simba anataka kumfanya mtu kitendo kibaya, kumnyoa kipara, kutumia si kiwembe wala si kitu chochote, kutumia chupa. Tunaanza chini, tunatumia chupa siku ya leo.
Wanatumia chupa.
Tunaanza chini, tunaanza juu kushuka chini. Hiyo ndio falsafa ya Simba ambayo atakaifanye leo hii sana.
Leo itakuwa ni balaa zito hapa.
Yani leo tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi hatupoi, na sisi sio kwamba tunawaiga watu, ila watu wengine wanatuiga sisi. Watu wanatuiga sisi mienendo yetu ambayo tunaifanya, hamasa tunazofanya, pamoja pia na Simba yote anayofanya mpaka anaingia hatua ya robo fainali.
Wanawaiga kufanya nini?
Si mara kwanza wala si mara pili. Hii ni kawaida kwa Simba. Hata wengineo waliokuwa ni malimbukeni ambao wameingia robo fainali kwa sheria ambazo walizopewa na Kafu, basi ndio maana sasa hivi unaona kama ile, yani hawajiamini.
Wao hamna KAMSHANGE kule.
Yani hilo KAMSHANGE wao hawawezi kuwa nalo KAMSHANGE. KAMSHANGE wao hawana. Wao hawana KAMSHANGE
KAMSHANGE mapema sana, inaonekana unajiamini sana na Simba yako, lakini umemzungumzia mtani wako ambao umesema ni limbukeni yeye. Ameshatinga robo finali ligi mabingwa Afrika.
kwa sheria.
Wewe leo hapa ndo unatafuta tiketi sasa.
Mimi leo ndio final. Leo ndo nataka kumfanya Jwaneng Galaxy kama nilivyomfanya pale kwake. Pale kwake ilikuwa ni bahati mbaya tu, lakini ningetakiwa nimfunge. Tulitoka sare ya 1-1. Lakini Jwaneng Galaxy leo hatoki kwangu mimi, amekuja kwangu na nadhani nitafanya kile nitakacho kimudu mimi kwake yeye.
Nini ambacho kimeongezeka kwenye kikosi chenu mpaka unasema kwamba leo hapa utamfanya vibaya Jwaneng Galaxy?
Yeah. Kwanza kikosi changu sasa hivi leo nadhani wachezaji wote wapo fresh kabisa. Inonga yupo, Shefondo Maloni yupo vizuri pale, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein yupo, na wote wamejipanga vizuri, wakina Chama, Fabrice Ngoma, Kanuti. Yani mchezo wa leo wanauhitaji. Jobe na mwenzake Freddy leo wana uchungu kufanya kazi kubwa sana katika mchezo wa leo, kwamba na wao wanahitaji waweze kufunga mabao ili waweze kukaa kwamba katika ligi ya mabingwa Afrika na wao ni miongoni wa wachezaji ambao wamefunga goli.
Kwa Jobe na Fred Michael wana magoli yao leo.
Yani leo wana magoli yao. Hao wawili tu. Chama hapo bado. Sawa? Hapo bado haja Kibu Dennis bado hajaweka. Bado mwingine hapa. Simtaji huyo, ilo utakuja kumuona.
Nani?
Wote utamuona tu. Kwa hiyo huo ndio mchezo wa leo ambao Simba anaenda kufanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tukiwa mashabiki wote tupo hapa, na pia wale ambao wapo majumbani, mashabiki wengine ambao hawajiamini, leo mtajiamini. Na leo hii ndio Simba inaenda kufanya makubwa. Simba inaenda kumtengeneza mtu, maana hajatengenezwa huko kote alikotoka. Leo ndo tunakuja kummalizia, kumtengeneza na kumweka vizuri ili aweze kusafiri vizuri wakati anarudi kwao.
Inaonekana kujiamini sana, lakini jana nimewashuhudia Jwaneng Galaxy kufanya mazoezi hapa. Waliingia kwa vibe kubwa sana na wakasema kwamba waacheni Simba waje tuwatengeneze.
Hawa wanapewa maneno na malimbukeni ambao wameingia robo fainali na wamewapokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuwapeleka Kigamboni kule. Sisi hatupo hivyo. Miaka yote Simba Sports Club hii inatinga robo fainali ikiwa inacheza mchezo Nje ndani, haipokelewi na mtu yoyote wala haifanyi kitu chochote. Ni jitihada ya Simba Sports Club. Sura nipata? Kwa hiyo malimbukeni ambao wameona kwamba leo sisi waweze kututilia mikono ili sisi tuweze kufungwa au tusiingie robo finali, hiyo hakuna. Sisi leo tunashinda katika mchezo huu. Mimi nakupa pamoja na mashabiki ambao mnanitizama leo, ondoeni shaka kabisa.
Unawapa matumaini makubwa sana wana Simba ambao baadhi wanaonekana kukata tamaa, lakini bila shaka wewe kuna kile ambacho umekitizama kwa Simba yako mpaka unasema kwamba leo ushindi upo kwenu.
Kulingana na kikosi changu ambacho sasa hivi kikosi bora, kikosi kimejipanga, kikosi hakuna mtu mwenye injury hata mmoja, na kila mtu anataka kuperform katika mchezo huu wa leo. Huu mchezo wa leo ni mchezo ambao Afrika nzima wanaitizama Simba na Jwaneng Galaxy kwamba Simba anataka kufanya kitu gani. Simba ni yule yule ambaye anaingia robo finali, Simba ni upi? Kwa hiyo Afrika nzima wanataka kuifahamu Simba ipo vipi. Ndio maana Simba leo anataka kumfunga na kuchukua pointi 3 ili aweze kuingia katika robo finali.
Kila la heri Kamshange.
Asante sana. Asante.